Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tumshukuru na tumhimidi Mwenyezi Mungu ambaye ametupa bahati ya kupata usingizi na tukalala na tukaamka na tukaweza kuingia katika Sayyidul Ayyam, bwana wa siku ambayo ni Yaumul Jumaa, siku kubwa, siku ambayo yataka tuipatilize zile saa zake na nyakati zake na dakika zake kwa kupata kheri, kwa kupata neema ya siku kama hini ambayo ndio siku binadamu akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili siku itupitie katika wakati mwema na tupate itushuhudie yaumul qiyama. Katika khutba yetu au mazungumzo yetu tuko katika mada kwa nini hatubadiliki au kwa nini tumebadilika? Sababu zote mbili zashikana mahala pamoja. Kwa nini hatubadiliki Waislamu fil alam kullu, katika ulimwengu wote? Na kwa nini sisi Waislamu tumesahau kwamba tunataka tubadilike? Na ndio kazi baloletwa mitume wote 124,000 anbiya na 313 na 314 na 315 ala ikhtilafi riwaya, ili kumfanya mwanadamu abadilike. Mitume wameletwa kumbadilisha mwanadamu, kumlekeza mwanadamu kuishi, kwa sababu hakuna mtu ataishi bila anavyotaka Mwenyezi Mungu. Sio kwamba maisha ni maisha tu, la, maisha ya ambatane na amri za Mwenyezi Mungu. Tukitaka kuishi tu basi ni kama maisha ya zamani, lakini Mwenyezi Mungu alipokuwa ataka tuishi kwa amri zake ndo akaleta mitumi. Wale mitumi wameletwa ili sisi tuishi kwa namna anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kazi kubwa aloifanya mwanadamu ambaye ndiye mwenye inni jailun fil ardhi khalifa. Mungu asema mimi nataka kuweka katika ardhi khalifa. Khalifa ni muongozi, khalifa ni mwenye kupekesha mambo, khalifa ni mwenye kuhukumu, khalifa ni mtu atakuwa na al-adlu, uadilifu. Ndio akaletwa mwanadamu. Mwanadamu ameletwa katika hii ardhi awe ndiye mwenye kuipekesha ardhi. Wako majini, wa khalaqal janna min mariji min nar, wameumbwa majini, na majini ni wengi kushinda binadamu, lakini hawakuletwa wala hawakutolewa mitume wakaambiwa haya, hawa ni rusulan min aljinni, hawa ni mitume katika majini. Wako malaika wameumbwa kabla ya kuumbwa wanadamu, khuliqu min nur, malaika wameumbwa kutokana na nur. Laisu bidhukurin wala inathin la yakuluna Wala yashrabuna wala yatanasaluna wala yanamuna inma qutuhum at-tahlilu wat-tamjidu wat-tasbih wat-taqdis bainahum qaim waraki wasajid. Ni malaika, ni viumbe walioumbwa kwa nuru, si wanaume si wanawake, ni wengi, hawaoani, hawazaani, wala hawali chakula, hawanywi chochote. Chakula chao ni kumsabih na kumtukuza na kumtaja Mwenyezi Mungu. Wala yaftarun, wala hawachoki wala hawapumziki. Kuna walioumbwa malaika toka siku walioumbwa wako katika kusimama, wengine wako katika rukuu, wengine wako ndani ya sijda, na wote wamtaja Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuleta rusulan minal malaika, hakutuletea mitumi ambao ni malaika, ametutuletea mitumi wanadamu ili watuongoze, watulekeze, watufundishe, tubadilike. Binadamu al-aham ni abadilike. Kama tukubadilika tutakuwa twaishi, lakini hatukubadilika. Ndio Qur'ani inatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ni nasu ya Qur'an. Mwenyezi Mungu habadilishi neema ambazo watu wamepatiwa mpaka watu wabadilishe neema walizokuwa wanazo wao wenyewe. Kwa nini tumebadilikiwa na hali na matatizo na nini? Kwa sababu tumebadilisha nafsi zetu. Uislamu wetu ni Uislamu tu, lakini si Uislamu wa hakika. Pengine majina yetu, pengine ni mavazi yetu, pengine twaishi katika mitaa ya Kiislamu, au pengine twaingia misikitini, lakini hakikatul imani hatuna, na tarbiyatu dini hatuna, na Uislamu ambao kwamba ndio maisha yetu hatuna. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote. Uislamu ni maisha kamili, ni mfumo wa mtu kutoka kuamka mpaka kulala mpaka kuishi kwa masaa yote Muislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun wa raditu lakumul islama dina wa man yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa hivyo Uislamu ndio hayatuna. Uislamu ni uhai wetu. Uislamu si wa muda. Tusali Ramadhani tu, tufanye kheri Ramadhani tu, tuwe wengi misikitini Ramadhani tu, au yaumul juma, siku ya Ijumaa. La, ni Uislamu kamili. Tuishi nao Uislamu kamili katika kila masaa yetu 24 saa. Sisi masaa 24 tuko ndani ya ibada. Hata ukifanya kazi ni ibada, hata ukizungumza na mtu maneno mazuri ni ibada, hata kilima kizuri ni ibada. Kalimatu tayyiba pia wewe ni ibada. Ukiamrisha mema, kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo lema lote ni sadaka. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya Uislamu na maisha yetu kamili. Tulipokuwa tumesahau maisha haya, tumeingia maisha mengine na Uislamu wetu tukabadilisha kivingine, ndiyo na sisi Mwenyezi Mungu ametubadilishia. Pengine dhiki ni zingi zaidi, magonjwa ni mengi zaidi, sura za Uislamu ni matatizo zaidi. Ukienda ukiuliza mashakili ya mke na mume, utakuta watu waishi tu mke na mume, lakini lau wamuuliza mume juu ya mkewe atakwambia nasumbuka, naishi vibaya na mke wangu. Ukimuuliza mke juu ya mumewe atasema mume wangu haishi na mimi, hanishughulikii. Utaona hivi iko hivi. Ukimuuliza baba juu ya mtoto wake atasema sina mtoto mimi, mimi sikuzaa mtoto mzuri, mtoto hanisikilizi.
Mtoto hana taa. Na Qur'an inasema wa bil walidaini ihsana, fanyieni wema wazee. Ukirudi kimuuliza mtoto juu ya babake, asema baba yangu anishughuliki, baba yangu si mtu mzuri. Ukimuuliza jirani kwa jirani, jirani akwambia huyu si jirani mzuri. Aljar ahaqu, ule jirani ana haki sana zaidi bisaqbihi, kwa ule ukuruba wake. Lakini jirani kwa jirani pengine ndio wana vita, ndugu kwa ndugu hawazungumzi, wamekhalifiana. Uislamu umekuwa kama dini mpya. Uislamu umekuwa kama dini hatuijui. Hapa nigusie katika Qur'ani sura ambayo yajulikana kama Suratu Nuh, kisa cha Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam. Hii sura ina waadhi mkubwa sana, na sura hii ndio itatuonesha mwanadamu. Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam ni awwalul mursalin, ndiye mtumi wa mwanzo alotumwa kuja, si kwa kuumbwa, la. Nabii Allah Adam ametangulia, Nabii Allah Idrisi ametangulia, Nabii Allah Shithi ametangulia, lakini awwalul mursalina ni Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam. Sayyidina Nuh ndio utaijua dunia ienda vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa umri mrefu katika dawa, miaka 950, kupungua kutimiza 100 ni 50, illa 50 ama 950. Ndugu yangu, Nabii Allah Nuhu uko ndani ya dawa, si mchezo, ni kazi. Pengine mimi na wewe hatujajaribu, au tulijaribu tukashindwa, au pengine una mkeo au mtoto wako, ukiulizwa jawabu ya haraka, ashanishinda bana, hanisikilizi bana, simuwezi tena bana, nifanyeje bana? Pengine tushachoka, na pengine haja tumlekeza kuswali tumechoka, au mke afanya atakavyo, kutembea uchi, kutoka bila ruksa, kwenda anapotaka, na tukiulizwa pengine jawabu ya haraka, kila mtu asema bwana, nichokeshwa na mke wangu, mtoto wangu anisikilizi. Lakini msikilize Nabii Allah Nuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna arsalna Nuhan ila qaumi, hakika sisi tulimtuma Nabii Allah Nuh ende kwa kaumu zake. Irsal ya Mwenyezi Mungu ni risala hiyo, amri, nenda kwa kaumu zako. Aende kwa kaumu zake afanye nini? An andhir qaumaka, Mwenyezi Mungu asema tukamwambia wahofishe kaumu zako. Unaona hiyo? Khofisha, khauf, andhir, waonye hivyo unavyoishi makosa. Anandhir qaumaka, wakofishe kaumu zako, wafahamishe. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake awwalul mursalin, aitwa Abul Bashar Thani, baba wa pili ba viumbe, nenda ukawakofishe ukawaonye watu wako. Nabii Allah Nuh, min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Hii ndio kitu kikubwa, kabla haijawafikia wao adhabu yenye kutia uchungu sana. Alim, mu'lim, huyo ni Nabii Allah Nuh. Na Nabii Allah Nuh ni Nabii Allah Adam ametangulia, aitwa Abul Bashari Thani, Abul Bashari al-Awwal. Yeye ni baba wa kwanza, ni first person, mwanadamu wa kwanza ambaye ameumbwa kimiujiza, different soil, kwa mchanga.
Kawa mtu, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Watu wakaishi, walipoonekana wameanza kukhalifu na kufuata toa nyingine na ibada nyingine, Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Allah Nuh, akamwambia Nabii Allah Nuh, an andhir qaumak min qabli an yatiyahum adhabun alim. Ona kazi hiyo, wakhofishe kabla haijawashukia wao adhabu iliyokali. Kwa hivyo kuonesha zile adhabu zitateremka baada mukhalafatullah. Hiyo ni wazi, lazima tukubali tutapata adhabu baada ya mukhalafatullah. Tukimkhalifu Mwenyezi Mungu lazima na sisi tuadhibiwe, sababu ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Basi wewe Nabii Allah Nuh, waambie, wakhofishe, waonye, walekeze katika hayat, uhai mwema, katika uhai mzuri. Kila mwanadamu lazima awe na uhai mzuri, na ukiishi wewe ni mumin au ni mu'mina, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ona Qur'ani hiyo, ukiishi kisawasawa, Qur'ani imetokuwa grant, falanuhyiyannahu, tena hii binuni tawkidi thaqil, penye naha waita nuni tawkida, tutamuhuisha hayatan tayyiba. Allah, lau tutakuwa sawa sawa, wala istaqamu ala tariqa asqainahum ma'an ghadaqa. Tukiishi kwa laini za Mwenyezi Mungu, hata mvua hatutaiomba. Qur'an inasema yenyewe la asqainahum, tutawaletea mvua, tutawanywesha maji, tena mvua maan ghadaqa. Lakini tulipokuwa hatuko sawa, ndio hivi shida, ndio matatizo. Qur'ani yatembea kwa uhai wetu sisi. Sisi tunavyoishi ndivyo tulivyo na Qur'ani. Qur'ani yatuangalia watu tuishi namna gani, na Qur'ani yatubadilikia. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. An andhir qaumaka, akaambia wakofishe kaumu zako. Tutaipita kwa haraka sababu maelezo yake ni mengi, lakini tupatilize kwa sababu ya wakati, tutaeleza makusudiwa yake. Qal Abdullahi Nuhu alikwenda akasema, ya qaum, enyi kaumu zangu, tena kaumu zangu, watu wangu. Nabii Allah Nuhu, inni lakum nadhirun mubin, mimi kwenu ni mwenye kukhofisha, mubin, niliyo wazi. Mimi nimetumwa kuja kwenu mwenye kukhofisha, mwenye kutoa onyo. Jamaa, hali hii sivyo anavyotaka Allah. Kitu gani alituambia cha kwanza? Alimwambia anibudullah, kuwa mwabuduni Allah. Bas, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Siku Mwenyezi Mungu asema sikuwaumba majini na binadamu ila waweze kuniabudu. Ibada, sisi tumeumbwa kwa ibada. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah yutu az-zakah wa dhalika dinul qayyima. Ndio sisi tumeletwa ulimwenguni, kazi ya ibada ndiyo yetu. Tukikosa ibada tumekosa kufanya kazi yetu, na ibada huingia kila kitu. Halali zote ni ibada, maneno mazuri ni ibada. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faz. Ona, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume faqad faz, huyo amefaulu. Allahumma ja'alna min alfaizin. Hakuna namna kufaulu mpaka ipatikane taa. Sasa kubadilika kwa mwanadamu na kujibadilisha mwanadamu ni taa. Usisikie ndugu yangu, hubadiliki kwa masala mengine, la, kinachokubadilisha ni taa. Ukikosa taa, ukikosa ibada, ndio tutabadilika, ndio tutakuwa kadhalika kal an'am. Qur'ani yamtukana mwanadamu, sema mwanadamu hao ni kama wanyama al-an'am. Hakuna taa, hakuna ibada, hakuna sala, hakuna takwa, hakuna istiqama, hakuna Fikra ya kwamba wewe uko wapi ulimwenguni, wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur, hufikiri. Sababu hii ndio kazi ya kwanza ya Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam, Abul Bashari Thani. Huyu aliambia anibudullah, kisa wattaquhu, taqwa, ogopeni Mungu, tena taqu, ogopeni Mwenyezi Mungu, usifanye kitu ila kwa amri yake, usikhalifu, usiishi kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Yaingia kila mahali, wewe na watu wako na usra yako na jamaa zako na majirani zako na maisha yako na mamako na babako. Takwa yaingia kumcha Mwenyezi Mungu. Atakwa ibara, takwa ni ibara ya kukuonesha usifanye kitu ila ataka Mwenyezi Mungu, yani muogope Mungu hata kama wewe ni uko peke yako, lakini wajua kwamba nikizini nimekhalifu, nikiiba nimekhalifu, sikumuogopa Mwenyezi Mungu. Mimi nikisema urongo sikumuogopa. Kwa hivyo wattaquhu, kisa wa atiun, na munitii mimi. Kutii, tumtii Nabii Allah Nuhu ili yale ayataka Mwenyezi Mungu tumsikilize, yani watu wake waambiwa msikilizeni, mkimsikiliza ndio mtakuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu. Leo Nabii Allah Nuhu awambia yaghfir lakum min dhunubikum, yaghfir lakum min dhunubikum, Mola atawasamehe nyinyi madhambi yenu. Hakuna kitu kibaya kama madhambi. Madhambi ni uzito zaidi kwa mwanadamu kuliko kitu chochote, sababu madhambi ni mzigo wetu wa kwenda kiyama, na hakuna mtu atahesabiwa madhambi. Kila mmoja atahesabiwa madhambi yake. Na mwanadamu kwa sababu ya kuambiwa na akumbushwa, amewekewa vitu vitatu. Kwanza amewekewa mwenyewe andike madhambi yake na mema yake. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Hizi ni aya za kumfanya mwanadamu ajue aishi na yuko na kila kitu milki, kama vile una nyumba yako, dokumenti zako na nini na kadi zako, na sisi tuko na kila kitu. Wewe tembea, mimi natembea, sote tuko na daftari kwenye shingo. Kila insani alzamnao, tumemtundika, tumemweka daftari fi unuqi, katika shingo. Sisi tutembea tu, lakini tuna daftari. Daftari hili ndio mema bayachora, ndio mabaya bayachora. Siku ya kiyama utaambiwa iqra kitabaka, soma maandishi yako. Itakutosheleza kuwa ukisoma utajiona wewe mva wapi, ndio utaona swala zako, saumu zako, hija zako, mema yako, khairati zako, hasanati ulizoziona, na maovu utayaona kwenye kitabu ambao mwenyewe wasoma. Allah, ngala qudratul ilahia. Si tutembea tu, tutasengenya kwisha, tutasema urongo kwisha, hatutaswali kwisha, tutafanya maasia kwisha, tutakula haram kwisha. Kuna maandishi na malaika bana maandishi yao. Mwenyezi Mungu ataambia malaika walete maandishi yao, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara fi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Mwenyezi Mungu atakawale illiyun. Illiyuna ni wale watu wema wenye kuwekwa juu, wenye kuwekwa katika daraja za ambao kwamba wao wenyewe waishi kwa kumjua Mola wao, wamejibadilisha. Mtu jibadilisha mwenyewe. Usifikiri kuna mtu atakushika akupeleke msikitini, kuna mtu atakulazimisha usome Qur'ani, kuna mtu atakulazimisha ufanye kheri, kuna mtu atakulazimisha ukae itikafu, kuna mtu atakwambia funga yaumul ithnaini, yaumul khamisi, ayamu sudi, ayamu la, ni wewe na mimi kujibadilisha. Qur'ani ziko kitabu, Ni kwenye misikiti, kwenye ni wewe ndio upeleke mkono nyumbani usome. Manatuhum at-ta'am, Qur'an inasema manatu at-ta'am, ile saumu utakwambia nimemzuilia kula, na Qur'an itasema manatuhu an-nauma, nimemzuilia kulala. Ni nani? Kwa utalala, usisome chote, tusiswali, majumba yaendelee hivyo hivyo na maisha yetu hivyo. Hatubadiliki ndugu yangu, haitubadiliki kwa sababu ya uongozi na nchi na nini. Tubadilike kwa maisha ya hayat na tubadilike kwa sababu ya kazi. Leo angalia umma tulivyo, angalia misikiti ilivyo, angalia uhai wetu tulivyo, hatujabadilika. Wa asbaha almunkaru maarufa, ule munkar umekuwa ndio maarufu. Unaona tunavovaa sisi wenyewe, wake waume, umkute mwanamke amevaa uko uchi, amevaa nguo fupi, amevaa nguo nyembamba ya kuonesha, amejipamba, amejiweka, nje wazi, jahara nahara, hata hana habari. Itapatikana vipi mabadiliko? Tuone ulevi umeingia kwenye majumba yetu, mabrown sugar manini, uadui, mtu uko tayari kuua mtoto hata kama hajali Uislamu wake. Mtu aweza kudhuru mtu, mtu aweza kupokonya mtu, mtu baogopa mitaa fulani kupita. Ona imebadilika, ona hiyo mitaa imebadilika, imekuwa hofu na Mwenyezi Mungu amebadilisha nayo. Wataka kwenda mahali fulani wafikiria, wataka kupita mahali fulani waona hofu, sababu mabadiliko. Mwanadamu amekuwa kala anam, kama mnyama. Hayo ni maisha ya simba, ni maisha ya chui, maisha ya mnyama mbaya, kumwona mwenzako na kumpokonya na kumpora na kumtesa na bila kujali, au pengine umuue. Taghyiri kama hini ndio imeondosha al-amana. Hakuna tena amana, uaminifu, wasalama. Hakuna tena salama ama ya maisha. Hakuna tena kitu kinachoitwa asakina, utulivu. Wewe walala una hofu, wewe una watchman, wewe una mbwa, wewe una fence, wewe una askari wawili, wewe unaishi na bestola, wewe mwenyewe una bestola, bajilinda. La ilaha illallah. Nini mabadiliko? Wamogopa nani? Mwanadamu kama wewe. Una hofu ya nani? Mtu kama wewe. Kumewekwa kila sampuli ya ulinzi, kiiba uonekane, ushikwe, na zote hazisaidii, sababu kuna taghyir. Hakuna kitu kizuri kama laisa shay'un aladhu, hakuna kitu chenye ladha zaidi kama mtu kuitengeza nafsi yake na nini. Kwa hivyo Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake, yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajali musamma, na mutawekwa muda maalum wa kuishi. Mwenyezi Mungu hatawaondosha ulimwenguni, lakini mwabuduni Mungu, mtiini, muwe na hofu. Leo yalipobadilika mambo kama haya, Nabii Allah Nuhu alimwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi, e Mola wangu, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Sikia maneno haya, e Mola wangu, mimi nimewalingania kaumu zangu lailan. Nani anayefanya dawa ya usiku? Wa nahara, na mchana. Usiku Nabii Allah Nuhu afanya kazi, mchana afanya kazi. Subhanallah, huyu ni mtumi bwana, huyu ni katika ulul azmi min ar-rusuli, huyu ni katika wale watu wateguliwa istifaullah, lakini afanya kazi mchana na usiku. Atuambie mimi na wewe, tushawahi kubadilisha watu wetu? Watu wa mbali, watoto wetu tu. Sisi hata wake zetu hatuwaezei, hata wake zetu waweza kumwona mke haswali na umwambie chochote. Mke haswali ni tariku salati. Mwanamke haswali, hamsujudii Mola wake, hatuwezi, tuogopa pengine italeta, pengine atataka talaka, pengine atasema yote haya ni makosa yetu. Naona wakati umefika na lengo letu halikufika katika maksudia kueleza, lakini nausia nafsi yangu na namusia kila alohudhuria, Na kila alofika katika hapa, tutukueni risala ya mitume wote kutoka Nabii Allah Adam mpaka Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Wote mitume hawa wamefanya kazi kumlekeza mwanadamu. Na sisi jamani, turudisheni hii kazi, tuamkeni, tuitumikie. Walitakun minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hii ndio kazi tu itafanya tubadilike. Hatubadilishi kiongozi, la useme tukichagua kiongozi ndio tutabadilika, ndio hali itakuwa mzuri. La, kubadilika ni sisi, maisha yetu, watoto wetu, dini yetu, Uislamu wetu, takwa yetu, ndio na sisi tutabadilika. Na natukua yakini na hakika, lau tufanya hii kazi, lau tubadilisha baba, watoto, mke, nyumba, jirani, mavazi, uhai, swala, kheri, kujifinika, kujistiri, kusoma Qurani, kumtaja Mungu, utaona mabadiliko yatakuja kwa haraka bila ya kuchelewa. Wallahu wa rasulu a'lam. Atuwafikie, atubadilikie. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tubadilike, tuelekee kwenye kheri, tubadilike, tuwe tukihudhuria misikitini, tukijaza misikiti, wake waume, watoto wetu, ili tuwe ni Waislamu wa hakika na Waislamu wa haki na ukweli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa antum kadhalik.